Ndugu zangu, habari za wakati huu, naamini mnaendelea vizuri, lakini tunasemaga amani amani kama mbinguni. Matokeo yake amani hiyo iko mbinguni peke yake, lakini huku duniani bado amani hiyo hakuna. Hasa ukiangalia Kongo, amani hiyo hakuna. Nenda Ulaya Mashariki, amani hiyo hakuna. Nenda Mashariki ya Kati, huko ndio usiseme kabisa, amani hiyo haipo. Na tuliona kwa juzi juzi hapa baada ya Israeli kuweza kulipua ubalozi wa Iran nchini Syria na kuua makamanda, kwa sababu hii imekuwa ni kawaida, makamanda wa Irani wamekuwa wakiuawa mara nyingi, sio tu makamanda, lakini pia wana sayansi pia wa Irani wanao wamekuwa wakiuawa mara nyingi. Sababu kubwa ya kuuawa kwao ni kwa sababu gani hao wana sayansi? Ni kwa sababu Irani pale anatengeneza nyuklia. Ndio maana ukuta wanasayansi wanauawa sana, kwa sababu hawataki taifa lingine liweze kuunda silaha za nyuklia, wanataka waunde wenyewe tu. Yaani kama hivyo Marekani, Israeli ana silaha za nyuklia, lakini na mataifa mengine, lakini hasa hawa ambao wao ndio wamejipa uungu na ukiranja wa dunia, matokeo yake yanakuwa ni hayo. Lakini tuliona kuwa kulikuwa na matishio ambayo walisema kuwa kunaweza kukawa na matishio kwa sababu ya Wayahudi wanajua kabisa kuwa walichokifanya kule kilikuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo walijua kabisa kutakuwa na kulipiza kisasi kwa taifa la Wajemi. Wajemi watalipiza kisasi pale. Kwa walikuwa wanajua, wako aware. Lakini pia na Marekani naye alikuwa yuko aware kabisa na hilo jambo kuwa Mwajemi kisasi lazima atalipiza kisasi. Kwa hayo mambo yote walikuwa wanayajua. Ndio namna ilivyo. Kwa hiyo tumeona hii juzi na ambapo ni wiki hii inayomalizikia, tumeona namna ambavyo Irani sasa ametuma drones kwa ajili ya kuivamia Israeli, na hizi drones inaaminika ni drones 50 ambazo drones hizi hazijaleta madhara makubwa kwa sababu ya mifumo ya ulinzi ambayo Israeli anayo. Wameweza kuintercept sio tu mifumo ya ulinzi ya Israeli, lakini pia mifumo ya ulinzi pia yani ukumbuke, kwa sababu Israeli hayuko mwenyewe. Kumbuka hili, Israeli hayuko mwenyewe, Marekani yuko pale in full force, na Mwingereza yuko pale, Mjerumani yuko pale, mataifa yote ya Ulaya yako pale. Kasoro tu sasa unaona hawa Waarabu wanaachana na kusalitiana, na huu usaliti tumeuona kwanza ukianzia pale nchini, sio nchini, pale Gaza. Tumeona pale ambapo Waarabu wamewaacha Waarabu wenzao waendelee kupambana, lakini wakati wao huo, wakati wengine wanakula na nani, na ambaye anaonekana kuwa ni adui wa mataifa ya nini, mataifa ya Waarabu ambaye ni Marekani. Ndio maana utaona kama huko Saudi Arabia kuna bezi kule zinawekwa za Marekani, lakini hiyo Mashariki ya Kati yote kambi za Marekani zimezunguka. Yemen kuna kambi za Marekani, ukienda huko Saudi Arabia kuna kambi za Marekani, nenda huko Oman kuna kambi za Marekani. Kwa hiyo unaona kwa namna hiyo. Kwa hiyo hawa Waarabu wamefanya nini? Wamesalitiana. Lakini kitu ambacho mimi pamoja na kuwa wamepangua hii mifumo ya mifumo ya ulinzi ya nchini Israel imeweza kuintercept na kuweza kuleta madhara kidogo, lakini bado mimi namuona Irani ni mwanaume. Irani ni mwanaume kwa sababu kitendo cha kuweza kuilivamia taifa la Mungu, kitendo cha kuweza kuivamia Israeli na mambo ambayo Trump amesema kuwa yeye angekuwepo kusingetokea vita vya namna hiyo, kwa sababu Trump alichokiongea alisema kuwa wakati yeye yupo Irani alikuwa hana pesa, lakini Trump alivyoondoka madarakani Irani amepata pesa. Kwa hiyo manake hii ni lawama ya wazi ya moja kwa moja anayotupiwa bwana Joe Biden, ambaye yeye sasa sijui wamezipata wapi hawa Irani hizi fedha, lakini lawama kubwa unatupiwa utawala huu wa Marekani ambao Wa Joe Biden. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona huyu Donald Trump ameweza kuongea sasa, yeye angekuwepo haya mambo yasingetokea, haya mambo yasingekuwa hivyo. Wala yeye angekuwa ndiye rais madarakani, maana yake hata Irani huyu asingethubutu hata kufanya nini, hata kuvamia. Kwa nini anaongea hivyo? Ni kwa sababu Trump anaamini zaidi katika amani, sio katika vita kama ambavyo Biden anaamini. Kwa sababu sasa Marekani huyu yuko hapo, kwanza anaisaidia nini? Anasaidia taifa la Mungu ili kupambana na chama cha Mungu kile cha uko wazee wa Gaza, kwa sababu hapa kuna taifa la Mungu, hapa kuna chama cha Mungu. Lakini pia Marekani huyu huyu yuko Ukraine akimsaidia nani? Zelensky, Myahudi wa michongo. Marekani huyu huyu yuko sasa, amerudi tena hapo hapo Israeli hapo kumsaidia Myahudi kuendelea kupambana na Mwajemi. Lakini Marekani huyu huyu utagundua yuko tena huko Taiwan. But ni vurugu vurugu. Sasa ni utawala ambao utawala wa Biden unalaumiwa kwa sababu hizi zinakuwa ni tawala ambazo wanaamini sana katika vurugu, wanaamini mno kwa sababu ndio sera zao za Marekani, ndivyo hivyo, kwa sababu vurugu zote zinaletwa na sera hizi, sera za Marekani, kitu ambacho Donald Trump yeye sio muumini sana wa nini, wa hizi vuguvugu na hizi vurugu. Kwa ndo maana Trump ameongea hivyo, lakini bado sisi tunarudi kwa Mwajemi, kwa sababu najua Israeli sio taifa la kutikiswa, kwa sababu Israeli, ukumbuke kuwa wewe unapoenda kupigana na Israeli, kumbuka pia vile vile kuwa sio Israeli yuko peke yake pale. Hapana. Kumbuka Israeli nyuma yake kuna Marekani. Kumbuka huyu Israeli nyuma yake kuna Uingereza, nyuma yake kuna Mjerumani, nyuma yake kuna mataifa haya ya nini ya Ulaya, Umoja wa Ulaya wako hapo nyuma, NATO wako hapo nyuma. Lakini kama huyu mwanaume ameweza kujaribu kutuma drones hizi 50 ziende zielekee upande wa nini wa taifa la Mungu, na huyu jamaa ni mwamba huyu. Huyu jamaa ni mwamba. Ndio maana tunasema kuwa Israeli amepata mbabe wake. Israeli amepata mbabe wake. Maana okay, sawa. Najua kuna watu wengine kama hawa wazee wa Yemen, kuna hawa wazee wa Lebanon, hawa wafahamu Hezbollah, lakini na huku Gaza pia tunajua wamekuwa wakifanya hivyo, lakini ukumbuke wale wamekuwa wakipambana kama makundi, wale hawapambani kama mataifa, kama Irani inavyopambana, kama taifa linavyopambana. Lakini tujue wazi kabisa pia kuwa Irani kwa kufanya hivi kuna gharama itamgharimu. Ameingia hivi, yani hiki alichokifanya Irani, manake nafikiri amepiga hesabu za kulipa hiyo gharama. Lakini sasa swali linakuja, nyuma ya Irani ni nani yupo? Ndilo swali kubwa hilo. Nyuma ya Irani ni nani yupo? Je, Irani yuko peke yake? Huyu Irani ameamua kukipiga yeye mwenyewe? Na kama sio yeye mwenyewe, je, nyuma ya Irani ni nani yuko? Ni Vladimir Putin? Nyuma ya Irani ni Kim Jong Un? Nyuma ya Irani ni China? Nyuma ya Irani ni nani ambaye yuko nyuma ya Irani? Ambaye sasa ndio huyu utasema okay, hii jeuri ambayo Irani ameipata ya kuenda kulishambulia hili taifa ambalo taifa hili tunajua kwa sababu hao Wayahudi wa michongo michongo hao, hilo taifa lenyewe hilo, yani ni vichwa maji wale. Wale huwa hawajali chochote, popote wanakufuata, popote wanakuvamia, na teknolojia pia ukumbuke wanayo kubwa sana. Lakini pia Irani yeye hana ndege nyingi kama Israeli alivyo na ndege nyingi, kumbuke hilo. Kwa sababu ndege za Marekani zitatumika Israeli, ndege za Mwingereza zitatumika Israeli, ndege za Mjerumani zitatumika Israeli, ndege za NATO zitatumika Israeli, na ndege hatari kabisa ni hiyo F-35, lakini kuna F-16, kuna F_22. Hizo ndege zote ni ndege ambazo ni hatari sana. Lakini Irani yeye hana ndege nyingi, anazo, sio kwa hana ndege nyingi, lakini yeye zaidi sana anategemea makombora, lakini anategemea na hizi drones ambazo sasa ndivyo imekuwa hivi. Sasa watu wamekaa wanalaumu, oh, mnaona hizi drone mlisema zimeenda kule Ukraine zinaleta madhara, mbona pale zimeshindwa kupiga? Sasa kumbuka, wanakuambia Israeli ana mfumo bora sana wa ulinzi ambao ni unaitwaje? Iron Dome.
Ni za ulinzi hizo, lakini kuna mifumo mingine pia ambayo amepewa na hawa wa Marekani, usisahau hilo. Hayo ni mambo ya msingi ya kuweza kuyakumbuka. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vita vinaendelea na mambo si mambo, mambo yanaendelea kuwa si mambo. Asanteni sana, mimi nimekuja hapa kuwaleteeni habari. Asanteni sana.